Hatujakombolewa kwa sababu ya kupata umaarufu. Hatujakombolewa kwa sababu ya kuwa matajiri wa dunia hii. Tumekombolewa ili tuwe matajiri wa mbinguni kwa kuyaishi maisha matakatifu. Tumekombolewa ili tuweze kutoka katika mwenendo wetu wa kwanza. Ina maana tendo la kukombolewa na damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, inafanya kazi au ilifanya kazi kuweza kututoa katika mwenendo wa kwanza. Ina maana kama haujafanikiwa kutoka katika mwenendo wa kwanza, mwenendo upi? Maisha ya dhambi. Kama haujafanikiwa kuishinda dhambi, ina maana tendo la kukombolewa bado halijawa na maana yoyote kwako. Tunakwenda kumwabudu Mungu, tunakusanyika kumtukuza Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tunamtukuza huku tukimshukuru ya kwamba ametukomboa, ametutenga mbali na mauti ya dhambi, na sasa ametuweka katika karama ya uzima wa milele. Kwa hiyo sio kila kanisa ambalo naliona linajengwa na lina msalaba. Wengi wako ndani, lakini bado hawajafanikiwa kukombolewa katika dhambi, kukombolewa kutoka katika mwenendo wa kwanza, kutoka katika ulevi. Hao ndio hao ambao wanaenda makanisani wakiwa wamelewa, wanaenda makanisani wakiwa na mavazi mabaya, wanasema Mungu angalie mwili, lakini bado hawajakombolewa kutoka katika uzinzi, bado hawajakombolewa kutoka katika dhambi, bado hawajakombolewa kutoka katika uasherati, bado hawajakombolewa kutoka katika uongo, bado hawajakombolewa. Kwa hiyo damu ya Yesu haijawa na maana maishani mwao. Na hilo ndilo kanisa ambalo Yesu Kristo hajalifia, kanisa ambalo halijatoka katika mwenendo wa kwanza. Mtu ambaye bado anamtaja Yesu lakini bado naye anajiita kwamba Mkristo. Hatuendi mbinguni kwa sababu ni Wakristo. Yesu Kristo atakuja kuwachukua waliokombolewa kutoka katika mwenendo mbaya. Ni wengi wanajiita Wakristo lakini bado hawajafikia level za kumfanania Yesu Kristo. Ile damu ya Yesu Kristo haijawa na maana maishani mwao, hawajakombolewa kutoka katika mwenendo wa kwanza. Kwa hiyo kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lile lililokombolewa kutoka wapi? Kutoka katika dhambi, kutoka katika matendo ya giza na kuingia katika nuru. Hilo ndilo kanisa ambalo Yesu Kristo alilifia. Nazungumza kanisa kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Petro anasema hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, hatujakombolewa kwa fedha, hatujakombolewa kwa dhahabu wala kwa lulu, tumekombolewa kwa damu, damu ya thamani. Mstari wa 19 anazungumza bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila na asiye na waa, yaani ya Kristo. Ninao ushindi na ninaweza nikasimama nikajivuna ndani ya Yesu, kwa sababu huyu mwanaume ilimgharimu maisha ili nipate wokovu. Na ndio maana ninakuwa ninasikitika ninapoona wokovu huu watu wanautupa, hawaelewi kazi ya msalaba. Angalia injili ilikotoka, angalia imani jinsi ambavyo imekwenda. Ilivyokuwa wakati wa Pentekoste, wakati wa mitume kina Petro kina Yohana, ni tofauti na sasa. Watu wanadharau wokovu, wanasema wokovu ni kitu gani? Wanasema mbona hauna faida, lakini hamjui ya kwamba thamani ya wokovu huu ni nini. Yesu Kristo ametukomboa. Hata kama hauamini, wako wengi hawaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, lakini hapa ndipo ilipo imani yetu ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufa akafufuka kama alivyofanya huyu Yesu. Watakuja na mambo yao na dini nyingi zitakuja. Yesu Kristo hakuleta dini, bali ameleta kweli. Amekuja kutukomboa. Na mimi napaza sauti ninasema hakuna njia nyingine ya kumwona Bwana isipokuwa Yesu Kristo. Hata kama ukifanya matendo mema asubuhi mpaka jioni, hata kama ukiwaangalia yatima, lakini kama bado haujamwamini Yesu Kristo, hauna garanti bado ya kumwona Mungu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa Yesu Kristo. Lazima Yesu Kristo umwamini, kwa maana kwa yeye kila goti litapigwa. Maandiko yanazungumza hivyo. Hata kama ukikataa leo, lakini ninakuonyesha njia ya kwamba pengine unaamini dini yako ni nzuri, unaamini dhehebu lako ni nzuri. Hajaleta dhehebu Yesu Kristo mwanaume, ameleta kweli na uzima. Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Maandiko yanasema katika Waefeso ile sura ya 5, Waefeso sura ya 5 na mstari wa 25, maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili maksudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Anazungumza katika mstari wa 26, anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo kanisa alilolifia Yesu Kristo limetakaswa kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni bibi harusi bikira safi wa Kristo. Kanisa ni bibi harusi au bikira safi wa Kristo. Tunazungumza katika utangulizi tukiangalia kanisa ambalo Yesu Kristo alilifia. Kanisa ni bibi harusi au bikira safi wa Kristo. Wakorintho wa pili ile sura ya 11 na mstari wa pili. Wakorintho wa pili ile sura ya 11 na mstari wa pili inazungumza hapa, inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Bikira siku zote hajaguswa, tunaelewa na tunafahamu hivyo, yaani kama mwanamwali bikira. Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Lazima tuelewe, yeyote aliyemwamini Yesu Kristo, awe mwanaume au mwanamke, yeye ni mke kwa Kristo, yani ni bibi harusi wa Kristo. Na ndio maana Paulo anazungumza, anasema, maana naonea wivu wa Mungu kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Na hii ndio inaleta mantiki hata katika wokovu wetu. Haturuhusiwi kuoa wanawake wengi, kwa sababu hata Yesu Kristo hana wake wengi, hachangamani na miungu kwamba ana huyu na huyu. Hapana, Yesu Kristo ana mke mmoja ambaye ndiye kanisa. Na ndio maana Paulo anasema naliwaposea mume mmoja. Na ndio tafsiri ya bikira. Bikira ni mtu, au tuseme mtu aliyeko katika ndoa ni lazima awe na mume mmoja peke yake. Na ndivyo ilivyo hata kwa Kristo Yesu. Analo kanisa, yani amemuoa mtu mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Kumbe unaweza ukawa bikira lakini si safi. Unaweza ukawa mwanamwali lakini si safi. Lakini tunaona Yesu Kristo kumbe ana bikira safi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 7. Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwana kondoo, ina maana kuna harusi ya mwana kondoo ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini mkewe ni nani? Mkewe aliyejiweka tayari ni kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Na ndio maana hapa katika Ufunuo maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo. Ina maana hii ni harusi ambayo imeandaliwa na bwana harusi anayeitwa mwana kondoo, yaani Yesu Kristo, na mkewe ambaye ni kanisa amejiweka tayari. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke wake. Tusome pia Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 9. Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 9, maandiko yanasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Mke wa mwana kondoo ni nani? Ina maana ni kanisa. Ina maana mtu yeyote aliyeolewa nyakati zote hutenda mapenzi ya bwana wake, hatendi mapenzi ya mtu mwingine au hatendi mapenzi ya kwake. Na ndiyo hiyo tafsiri ya kanisa, ya kwamba ikiwa Yesu Kristo ni mume kwetu na sisi kama kanisa ni mke wake, ina maana tunatakiwa kuyatenda mapenzi ya yule aliyetuoa, yani Yesu Kristo. Na ndio maana ukifuatilia maandiko yanamwagiza mwanamke katika Efeso hii 5, Efeso sura ya 5, Efeso sura ya 5 na mstari wa 22, maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Na maana Kristo ni kichwa cha kanisa. Lakini hapa nataka nichukue hii concept ya mke kumtii mume, na ndivyo ambavyo mke aliye katika ndoa ameagizwa kumtii mwanaume. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba ikiwa kama sisi ni wake wa bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, ikiwa kama sisi kama kanisa tumeolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ina maana tunatakiwa kutii kila ambacho Yesu Kristo anatuagiza kupitia neno lake na kukifanya. Ina maana kanisa alilolifia Yesu Kristo ni kanisa ambalo linamtii Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Bwana Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kama vile kanisa limtiivyo nani? Kristo. Sio mchungaji, sio askofu, sio padri, sio shehe. Kanisa linamtii nani? Yesu Kristo ambaye ni mume. Sisi sote tumeolewa. Kanisa limeolewa. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kanisa ni mwanamwali. Na ndivyo inavyozungumza. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa kwanza hadi 13, utaona kwa habari ya wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Maandiko yanasema wote ni wanawali. Yaani wote walikuwa wanamngoja Yesu Kristo, wote wanakwenda Jumapili kusali, wote wanabeba Biblia, wote wanaomba, wote ni wanawali, wanasema wameokoka, lakini ndani yao kulikuwa na wapumbavu na ndani yao kulikuwa na wenye akili. Wenye akili walibeba mafuta ya ziada wakiwa wanamsubiria bwana harusi, lakini wapumbavu wao wakawa wanaenda katika mwenendo wanaotaka. Wanasema angalii mavazi, angalii nini, sote tunamngoja. Anaingia kanisani kama unavyotaka, anacheza disco, anakatika, anafanya mambo kama hayo, alafu naye anasema na mimi ni mwanamwali, ninamngoja Kristo. Lakini maandiko yanasema ulipofika usiku wa manane, wakasikia sauti inasema haya, bwana harusi anakuja. Hawa wengine wakawasha taa zao hazina mafuta, wakawaomba wenye akili kwamba Bwana tusaidieni, tusaidieni mafuta. Akamwambia hapana, shikeni njia, kwa sababu sisi tumebeba ya kwetu yaliyotubeba. Sisi tumebeba ya kwetu yatakayotutosha wenyewe. Mimi nimesimama katika wokovu wangu, siwezi nikakusaidia. Na wale waliposhika njia kwenda, ndipo bwana harusi akaja. Hawa wakaja wakasema na sisi tunataka kuingia, wakasema siwajui ninyi. Ndivyo ilivyo, wote ni wanawali, wote wanasema tumeokoka. Ukienda mtaani unashuhudia, unasema mtumishi wa Bwana umemwamini Yesu Kristo? Ndio, nimeokoka. Lakini yuko ndani ya kanisa, matendo yake bado hajamfanania. Utakuwa kama yule mwanamwali mpumbavu aliyemngoja bwana harusi anayeingia kanisani, lakini bado Yesu Kristo atakaporudi hautaweza kuingia kwa sababu hauna mafuta ambayo ni utakatifu ndani yako. Ulijichanganya, ukadanganywa na dunia. Mchungaji wako akakwambia kweli, akakwambia kwamba njoo tu, anataka kukusanya sadaka, lakini hakukuhubiria kweli. Ni mwanamwali, ukajiona ni mwanamwali, lakini kumbe umevaa mavazi yasiyofanana na harusi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mume na kanisa ni mke. Sasa tuangalie sifa za bibi harusi wa kweli ni zipi? Kwa sababu wanaweza wakawepo bibi harusi, kila mmoja anaoa, anakuolewa, anafunga ndoa, lakini kuna mabibi harusi wema na kuna mabibi harusi ambao sio wema. Tabia zao katika ndoa zinakwenda kuwa mbaya, na tangu mwanzo tabia zao ni mbaya. Sasa tuangalie sifa za bibi harusi. Tunazungumza bibi harusi kama kanisa la Kristo, ya kwamba je, Yesu Kristo alilifia kanisa la namna gani? Sifa za bibi harusi wa kweli. Jambo la kwanza, bibi harusi wa kweli ni safi, ni mwanamwali, ni bikira, ni safi aliyejitunza, hafanyi uzinzi na vijana barabarani ovyo ovyo kama parachichi linalobonyezwa kwamba limeivwa na kila mtu.
Bibi harusi wa Kristo ni safi, ni mwanamwari, ni bikira, kama tulivyosoma katika Ufunuo hii 19:7. Maandiko yanazungumza hapa, naomba nisome tena. Na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mstari wa 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haleluya. Tunasema sifa ya bibi harusi wa kweli ya kwanza ni safi, ni mwanamwali na ni bikira. Maandiko yanasema hapa, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ina maana kiufupi, huyu bibi harusi ni mtakatifu. Bibi harusi ni bikira, hajawahi guswa na mwanaume yeyote, amejitunza. Anasema mwili wangu ni kwa ajili ya Bwana, mwili wangu ni kwa ajili ya mume wangu ambaye ni Yesu Kristo. Bibi harusi ni safi, hana ndoa za mitala huku na huku. Bibi harusi wa Kristo ni safi, hambatani na miungu wengine, anamwabudu Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na anaabudu katika roho na kweli. Anapoenda kanisani anamaanisha, anapoabudu anamaanisha, na Roho Mtakatifu anashuka, ana unyenyekevu. Anaposikia neno la Bwana anatetemeka na kumwambia Bwana ni rehemu. Bibi harusi huyu hajihesabii haki, bali anamtazama mumewe na anaangalia mumewe anamwambia nini. Ameyafua mavazi yake, ni msafi na ni mtakatifu. Haachani na mumewe. Bibi harusi, tunapozungumza kwa habari, tuko kwenye sifa ya kwanza ya bibi harusi, na tunasema bibi harusi wa kweli, na tunasema ya kwamba ni safi na ni mwanamwali, haambatani na miungu mingine katika hiyo hiyo point, lakini haachani na mumewe, hadangi huku na huku, anaridhika na kile ambacho mume wake anampatia. Haendi nje ya ndoa yake, kwa sababu tunapotazama Yesu Kristo na kanisa ni kama mume na mke na ndoa jinsi walivyoolewa, na sisi ndivyo ilivyo kwetu, tumeolewa na Kristo. Kwa hiyo ikiwa kama tumeolewa na Kristo, hatutaachana na Kristo, tutaambatana naye, kwa sababu ni mume mmoja, kama Paulo anavyosema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa pili 11:2, ya kwamba ametuposhea mume mmoja mpaka kufa, hatutaachana naye. Kwa hiyo bibi harusi wa kweli, sifa ya kwanza ni mwanamwari, ni bikira, hambatani na miungu mingine, haabudu miungu mingine, anamwabudu Yesu Kristo. Anamjua mume wake ni nani, anamwabudu katika roho na kweli, lakini pia haachani na mumewe, haendi kuonjaonja ya kwamba nitoke hapa nikatafute madhabahu nyingine yenye miujiza, bali anamwabudu yeye aliyemuita mume wake Yesu Kristo. Lakini sifa ya pili, anapendeza sana machoni pa bwana harusi. Bwana harusi anapomwona huyu bibi harusi wake, mke wake, anamwona ya kwamba yeye ni mzuri, hakuna mzuri kuliko mwingine. Bibi harusi anampenda bwana harusi na bwana harusi anampenda bibi harusi, na ndivyo ilivyo kwetu, ya kwamba Yesu Kristo analipenda kanisa lake, kanisa ambalo alinunua kwa damu, analijali kanisa lake. Na hata sasa tunautazamia ujio wa mpinga Kristo ambao utakuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Kanisa bibi harusi, tutakwenda katika karamu ya mwana kondoo na kushangilia ya kwamba huyo mwana kondoo ameshinda. Ndicho tunachokingojea. Kwa hiyo huyu bibi harusi, sifa ya pili, anapendeza sana machoni pa bwana harusi. Hakuna mzuri kama yeye, ni mzuri na yeye anajiona hivyo. Hana kasoro machoni mwake, lakini pia hana kunyanzi wala doa. Sifa ya pili ya bibi harusi, hana kunyanzi. Maandiko yanasema kinyonge hakitaingia. Bibi harusi huyu wa Kristo, mke wa Yesu Kristo, hana kunyanzi, hana kinyonge, ni mtakatifu. Anapoambiwa acha dhambi anaacha, anapoonywa kwa habari ya uovu anaacha, wala hasemi ya kwamba umenikemea. Hapana, anakubali maonyo kwa sababu ameonywa na Yesu Kristo kupitia mwanadamu. Kwa hiyo sifa ya pili, anapendeza sana machoni pa bwana harusi. Tunazungumza sifa za bibi harusi kama kanisa la Bwana, na tunazungumza ya kwamba sisi, mimi na wewe, watu ambao Mungu anakaa ndani yetu, ni mke kwa Yesu. Kwa hiyo ikiwa ni mke kwa Yesu, sisi ni mabibi harusi wa Yesu, na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuoa yu malangoni kuja kutuchukua kwenda katika harusi ya kwake. Lakini sifa ya tatu ni mwenye mapenzi kwa mumewe. Bibi harusi huyu ni mwenye mapenzi kwa mumewe, anampenda sana mumewe, anamtii mumewe kama agizo la Efeso 5:22, wanawake au wake wameagizwa kuwatii waume zao.
Kama jinsi Kristo alivyo kichwa na kanisa tunavyomtii Yesu Kristo, ndivyo hata ilivyo kwa bibi harusi. Ana mapenzi bora kwa mumewe, anampenda sana mumewe, ni bwana harusi. Lakini sifa nyingine ya nne, amegandamiana na bwana harusi. Yaani sifa za bibi harusi huyu. Tunaposema kugandamiana na bwana harusi, ina maana hakuna ndoa ya kweli pasipo mshikamano wa kweli na umoja. Kwa hiyo bibi harusi na bwana harusi ni wamoja, kwa sababu wao wamekuwa mwili mmoja. Tendo lile ambalo Yesu Kristo alisema wamekuwa mwili mmoja, ndiyo limekamilika hata kwetu. Sisi ni mwili mmoja pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeng'ang'ania kwa Yesu hata aje nani. Paulo anazungumza, anasema ni kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Ina maana Paulo anajaribu kuonyesha kwamba nimeng'ang'ana kwa Yesu, siwezi nikatoka kwake, nimegandamiana naye hata ije ziki, kwa sababu nimejua kudhililiwa na kufanikiwa na kuwa na kitu na kuwa sina kitu. Nimejifunza katika yote ya kwamba nipite katika dhiki, najua Bwana harusi ananipenda, najua Yesu Kristo ananipenda. Nilale njaa, najua Yesu Kristo ni Bwana na nitamtukuza kama Paulo na Sila gerezani. Kwa hiyo bibi harusi hachagui mazingira ya kwamba ninapokuwa ninaumwa ugonjwa labda Yesu Kristo ameniacha. Hapana, anajua ya kwamba yeye ni Bwana na anamponya. Kwa hiyo bibi harusi na bwana harusi ni wamoja. Huyo bibi harusi amegandamiana na bwana harusi, wanakuwa mtu mmoja, wanakuwa mwili mmoja. Mapenzi yao, kuwaza kwao, kuenenda kwao, mwenendo wao, mavazi yao, mwonekano wao, kuabudu kwao ni kumoja, katika roho na kweli, kwa hofu na kutetemeka, huku akishuka na kunyenyekea, ni kumoja. Lakini sifa ya mwisho ni mtiifu kwa mumewe. Bibi harusi huyu anamtii, anapomwambia acha dhambi anatii, anapomwambia uwe mtakatifu afue mavazi yake anatii, anafuata neno la Mungu limezungumza nini. Anapoambiwa omba, anaomba kwa bidii. Bibi harusi ni mtiifu kwa mumewe. Hizo ni sifa chache ambazo Bwana ametupa neema ya kuzifahamu kwa habari ya kanisa. Kumbuka tunakotoka, tunazungumza kanisa kama mtu mmoja ambaye Yesu Kristo alimnunua kwa damu ya thamani. Hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha wala kwa vinavyoonekana, bali tumekombolewa kwa damu ya thamani, damu ya kondoo asiye na ila ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Sasa imani yetu imejengwa katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaangalia somo linalosema kanisa alilolifia Yesu Kristo. Tunaangalia kipengele hicho. Tunatamani kuelewa ya kwamba je, hili kanisa tunaloliona au hawa watu tunaowaona wanasema wamebeba Biblia mabarabarani, wanaenda makanisani katika majengo kuabudu, ndio ambao Yesu Kristo amewafia? Yaani kiufupi tunakwenda kulinganisha ya kwamba kanisa la kwanza lililokuwa na nguvu ambalo kina Anania na Safira walipoingia katika dhambi, wamepatana, wamemdanganya Roho Mtakatifu, wakaumbuka na kufa. Zile nguvu zimeenda wapi? Mbona hatuoni kanisa la sasa likienenda katika utakatifu na nguvu na utisho kama kanisa aliloliacha Yesu Kristo? Kwa hiyo imani yetu imejengwa katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndipo ilipojengwa imani yetu, imejengwa katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Imani yetu imejengwa katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Ina maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini wapi? Moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kuamini nini? Ya kwamba alikufa akafufuka. Na hapa ndipo ilipo imani yetu, ukimkiri kwa kinywa. Na tunapozungumza wokovu hatuzungumzi kuongoza sala ya toba, maana wako wengi walioongozwa sala ya toba, na kwa sababu ni sala, yani kila mmoja anaweza akasali, lakini kule kuamini kwa ndani kwa kumwishia Yesu Kristo hakuko ndani mwa watu. Ni watu walioongozwa sala ya toba, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, lakini bado hakuna badiliko la ndani. Na kitu gani ambacho tunazungumza hapa? Tunasema ya kwamba kuokoka ni nini, au wokovu ni nini, au kuitwa Mkristo ni nini? Ni kumfanania Yesu Kristo. Tunapokuwa tunazungumza kutubu ni nini, tunamaanisha kuacha Ubaya. Na kumbuka Yesu Kristo alikufa, aliteswa, kazi ya msalaba ilitendeka ili tutoe katika dhambi, sio tupate raha, sio tuwe matajiri, sio tuonekane maumbo mazuri, sio tupate umaarufu. Yesu Kristo amekuja kutukomboa tutoke katika mwenendo wa kwanza. Kwa hiyo tendo la kufa na kufufuka kwa Yesu na imani yetu hii tulio nayo ina maana ikiwa kama tutaishinda dhambi, ikiwa kama tutakaa katika utakatifu, ikiwa kama mioyoni mwetu, kwa sababu Bwana anaangalia moyo, anaangalia moyo, na ndio maana wako wengi wanaojisogeza mbele zake wakimwabudu, wengine mpaka wanalia, kumbe wanalilia shida zao. Lakini maandiko yanasema katika Mathayo 15:8 ya kwamba watu hao wananitaja kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wananitaja lakini matendo yao hayanifanani. Wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini Yesu anayesifiwa hayuko, isipokuwa kuna shetani anayesifiwa ndani. Unapomtaja Yesu uwe na uhakika na maanisho ndani mwako, maana Yesu Kristo amelinunua kanisa lisilo na unafiki, kanisa lenye upendo, kanisa takatifu, kanisa ambalo lina hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo wokovu tulio nao ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, hajafa kwa ajili ya vitu vingine, bali Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Isaya sura ya 53 mstari wa 5 hadi wa 12. Isaya 53 mstari wa 5 hadi 12. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhudhunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Mstari wa 12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi. Kitu ambacho ninataka kukionyesha hapa ni kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana ninazungumza, ninasema tendo la kufa na kufufuka kwa Yesu sio la kufurahia, bali ni la kushangilia katika roho zetu kwa huzuni, huku tukimtukuza Mungu. Laiti kama tungelijua kazi ya msalaba ambayo Yesu aliifanya, laiti kama tungelijua. Wewe mwenyewe ni shahidi tu ya kwamba ukubali kuchinjwa basi kwa ajili ya rafiki yako, nadhani hautakubali. Lakini Yesu Kristo alikuwa ni Mungu kamili. Haleluya! Alikuwa ni Mungu na ni Mungu kabisa, lakini akaacha enzi yake na mamlaka, akasema ngoja nikamkomboe mwanadamu. Amkomboe kutoka katika nini? Amkomboe kutoka katika dhambi. Ina maana tendo la kufa na kufufuka kwa Yesu lina maana maishani mwetu, na Yesu Kristo anatuona kama kanisa lake, ikiwa kama dhambi haitajwi machoni petu na mioyoni mwetu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure na kuhubiri kwetu ni bure. Wenzetu Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu Kristo hakusulubiwa, wanaamini ya kwamba Yesu Kristo hakufufuka. Wana pointi zao ambazo wao wanazisema, kwa sababu wao sio wa kiroho zaidi, wala hawaelewi, hawezi kuzungumzia imani ambayo hata hawaijui chanzo chake. Lakini sisi tunaojua Yesu Kristo aliye nguvu na mwamba wetu, tunajua ya kuwa Yesu Kristo alikufa akafufuka.
Na hapo ndipo penye imani yetu. Na kama Yesu Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure na kuhubiri kwetu ni bure. Ninapiga kelele tu hapa, ikiwa kama Yesu Kristo hakufufuka. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 14, hiyo miwili tu, Wakorintho wa kwanza 15, 14 hadi 17, neno la Bwana linazungumza linasema, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naomba nianzie mstari wa 12. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. 14. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Ikiwa kama Yesu Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure, tunasali bure. Lakini kwa sababu Yesu Kristo amefufuka, kuhubiri kwetu, imani yetu, kuabudu kwetu kuna maana, kwa sababu tunamwabudu aliye hai, sio aliyekufa. Tunamwabudu aliyeshinda mauti. Maandiko yanasema nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Yaani tunapokuwa ndani ya Yesu, tunapookoka na kumwamini Yesu, maandiko yanasema ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Mamlaka inayoingia ndani yetu inakuwa ni ya tofauti, kwa sababu hatujamwamini mwanadamu, tumemwabudu Mungu aliye hai, na Roho Mtakatifu anatenda kazi pamoja nasi. Na ndio maana piga ua garagaza, hauwezi ukauondoa wokovu huu hata kama ukifanya ufanyavyo, kwa sababu aliyeianzisha imani hii ni lazima ataikamilisha. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwa Yesu ndiko kunakojenga imani yetu. Waonaje basi kama Kristo Yesu angekufa halafu asifufuke? Hakika tungelia sana, hakika tusingekuwa na pa kujivunia. Lakini kwa sababu mwanaume alishinda mauti, kaburi halikumshika, hata sasa yu hai, ameketi mbinguni kwa Baba. Hata sasa anaangalia ulimwengu, hata sasa anaangalia mafundisho haya, anasema mwanangu, jipe moyo, kwa maana nimekufa kwa ajili yako. Shetani hana mamlaka juu yetu, kwa sababu tayari tunazo nguvu ndani mwetu. Tunapomtaja Yesu, hakika shetani anawayawaya, anapata tabu sana. Kwa sababu gani? Mwanaume alifufuka. Maandiko yanasema alishuka mpaka nchi, mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti. Tazama, uzima na mauti viko mikononi mwa Yesu Kristo. Haleluya. Na hapa ndipo ulipo ushindi wetu. Ukiniuliza mtumishi, unajivunia nini? Najivunia Yesu Kristo ambaye ni Mungu kabisa, ni Mungu kamili. Nimemthibitisha Yesu Kristo yupo, Yesu Kristo anaishi, Yesu Kristo anatenda. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kanisa la kwanza lilikuwa naye na hata sasa sisi tupo naye. Dunia ijapobadilika na kuacha wokovu na kutenda matendo yaliyo mabaya, lakini namwamini Yesu. Akamwambia Eliya ya kwamba nimejisazia manabii 7,000, Eliya usilie. Na ndivyo hata katika kizazi hiki bado Bwana anajivunia. Kuna watu Bwana ako nao, wala sio hao wanaojulikana, wenye maelfu ya watu, wenye utajiri mwingi, walio wa Bwana hakuna anayewajua. Kwa sababu kanisa limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana. Kanisa linaloonekana ni lile ambalo linakwenda Jumapili kila siku kuabudu, tunapiga mapambio, tunasali, tunasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Hilo ni kanisa linaloonekana. Lakini kanisa lisiloonekana ni lile la watakatifu ambao anayeenda mbinguni au tutakaponyakuliwa hakuna mtu anayejua ya kwamba huyu atakwenda kwa sababu ya wingi wa sadaka zake, huyu atakwenda kwa sababu leo hajaiba, bali anayekwenda mbinguni kwa Baba ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayemjua. Na ndio maana anasema kila litajae jina la Bwana na awache uovu. Yafaa kuwacha uovu unapolitaja jina la Bwana, na tumwogope Mungu. Itakuwaje tukianguka katika mikono yake, tukaenda kanisani kila siku, tukatoa sadaka milioni mia ngapi, tukafanya hivyo, tukawa na watu wengi, lakini mwisho wa siku tukawa ni watu wa kukataliwa. Yesu Kristo atakuja kunyakua kanisa ambalo limeshinda dhambi, kanisa lililojitenga na dunia, kanisa ambalo linafuata matakwa ya Yesu aliyelinunua. Sio kanisa ambalo linafuata mapokeo ya dini fulani, hapana. Sio kanisa ambalo linafuata dhehebu fulani, hapana. Sio kanisa ambalo linaamini katika jambo fulani tofauti na lililoandikwa au Roho Mtakatifu analotuongoza, hapana. Sio kanisa ambalo linaongozwa na roho nyingine, bali kanisa ambalo msingi wake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, Lakini ikiwa kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure na kuhubiri kwetu ni bure. Lakini tunajidai ndani ya Yesu kwa sababu tunaelewa. Vijana tunatumika ndani ya Yesu kwa sababu tunafahamu ya kwamba Yesu Kristo ni nguvu zetu. Yesu Kristo ni mwamba wetu. Alikufa na hata sasa anazungumza nasi. Habagui, haangalii rangi, haangalii maaskofu wengi. Hata sasa Mungu amewaacha wachungaji wengi, hata sasa Mungu anawaacha. Lakini Bwana anasema nimemimina roho yangu juu yenu vijana, juu yenu kina mama. Kila mtu kwa sasa aliyevuviwa na nguvu za Mungu ana uwezo wa kumdhihirisha Mungu ndani yake. Mstari wa 17 katika Korinto wa kwanza 15:17 anasema, na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure, muungalimo katika dhambi zenu. Ikiwa kama Yesu Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure, bado nimo gizani, bado niko katika dhambi, bado sijakombolewa. Hata kama nikitoa kafara ya mbuzi bado haitasaidia, kwa sababu bado ni ngarimo katika dhambi, kwa sababu Yesu Kristo hakufufuka. Lakini hata sasa Yesu Kristo amefufuka na yu hai. Tunamwabudu, tutamwabudu, na ndiye anayekuja na kila jicho litamuona. Na andiko anasema alikirimiwa jina kuliko majina yote, na katika jina hilo kila ulimi utakiri na magoti yatapigwa. Sasa tunapaswa kujiuliza ya kwamba ikiwa kama Kristo alikufa na kufufuka, je, alilifia kanisa la namna gani? Alinunua kanisa la namna gani? Na je, kanisa hili tunaloliona ndilo lile ambalo Yesu Kristo alilifia? Ndicho kipengele muhimu cha somo hili. Tutakwenda kutazama Bwana akitupa neema kwa kadri jinsi tunavyoendelea, tutakwenda katika vipengele vya kuangalia na tutakuwa tukilinganisha na kanisa la kwanza, kanisa la Matendo ambalo mitume wa kanisa ndipo lilipoanzia, the essence of the church ilipoanzia hapo, baada ya Yesu kuambia kwamba mkae Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Na tunaona kwamba walikaa hapo wakapokea nguvu, na ndipo tunaanza kuona kanisa limeanza as a collective church, kanisa kama mtu mmoja mmoja ambao walikuwa wakikaa mahali pamoja, lakini kila mmoja akijilinda nafsi yake asiweze kushikwa na dunia na dhambi, na wote wakakaa katika hali ya umoja na upendo, na hatimaye tukaona mambo makubwa yaliyotokea na yaliyotendeka. Na ikumbukwe iliwagharimu maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amekaa ndani yao, na wao ndio wamepelekea mpaka hata sisi wokovu huu ukaendelea kupatikana kwetu. Maana maandiko yanasema katika Efeso 2:20 ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ina maana injili iliyohubiriwa na manabii, iliyohubiriwa na mitume, kina Petro, kina Yohana, kina Paulo, pamoja na Yesu Kristo aliye mwangalizi wa kanisa, ndiye ambaye tunamwangalia. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuleta injili nyingine tukaikubali, kwa sababu bado tunao mfano ambao kanisa limejengwa juu ya Yesu Kristo, juu ya neno lake. Neno la Mungu ni Yesu Kristo, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Naomba nimalizie kwa kusoma hii Efeso sura ya kwanza. Efeso sura ya kwanza mstari wa 22, maandiko yanasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa. Ina maana Yesu Kristo ni kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na sisi ni mawe ambao tunalijenga jengo ambalo tunaujenga mwili wa Kristo. Ungana nami katika mwendelezo wa somo huu katika kipengele kitakachofuata. Mungu wetu ni mwaminifu sana, atakwenda kutufundisha kwa kadri ya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa akipata nafasi na neema ya kusema na watu wake. Niombe tu Bwana atengeneze roho ya kujifunza ndani yako, maana kwa sasa watu wanasubiri watabiriwe. Kwa sasa watu wanasubiri waone miujiza ipo. Kwa sasa wanasubiri watu waone ishara zipo, tena za kweli za Mungu. Lakini mahali hapa Bwana anakwenda kuifundisha kweli, kweli inayomweka mtu huru. Uhuru wa kweli ni kuifahamu kweli. Unapoifahamu kweli ndipo mtu unapokuwa huru.
Unaweza ukaombewa ukapona, lakini ikiwa kama haujaifahamu kweli, basi hauko huru. Mungu akubariki sana sana. Karibu katika somo linalofuata.